Kasamalu from the MIC hapa niko na Sheikh Abdulrazak. By the way, huyu jamaa bwana sasa hivi ana kijiji chake kwenye uigizaji bwana, tumpe maua yake. Na sijui kwa nini alificha kipaji hichi muda mrefu, lakini nafikiri ndo wakati wake. Brother, kwema?
Salamu alaikum.
Salam, kheri.
Safi kabisa.
Unajua kuna muda tushakuzoea sasa kwenye uigizaji, zile salamu alaykum ndio na tuko na Davis, ndio?
Ni kweli.
Davis.
Yeah, of course.
Kwanza hongera.
Nashukuru bwana.
Ulikuwa unajua kama una kipaji cha kuigiza?
Mimi nilikuwa nafanya mwanzo sanaa, hata kuna video zangu zipo YouTube za zamani kweli, nilikuwa naigiza giza. Lakini haikuwa serious kiasi hicho. Kwa hiyo nilikuwa napenda sanaa, sikuwa najua kama na kipaji, lakini nilikuwa napenda sanaa. Mpaka pale nilipata platform kubwa, ndo mambo yakawa hivyo. Lakini nilikuwa napenda sanaa, sikuwa najua kama mimi nina kipaji cha sanaa. Yeah.
Mimi miongoni mwa clip ambayo nimeipenda hivi karibuni ni ile uko na Godlivia, jina yake limetoka kidogo, ambayo anatumia kwenye Jua Ana. Akatokea yule Miss Pinky, I mean yule dada akakupiga busu pale. Ile reaction yako, sasa nimependa sana ile scene. Haikuwa na ugumu kwa kweli.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu yule binti Pink alitakiwa ni busu kabisa mdomoni. Sawa. Na mimi na Pinky ndo kwanza siku ya kwanza ili kuanza kukutana na kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo imagine mtu ambaye hamjuani alafu atakiwa leo ghafla umpige busu mdomoni. So ilikuwa ngumu kidogo, ilikuwa ngumu. Lakini bahati nzuri kuna namna tuliicheza. Tukaongea, tukaelewana, tukaifanya ikawa vile.
Ehe. Davis, bora leo nimekukamata. Upokee simu zangu. Eh? Mwanaume mshenzi sana wewe. Ulifikiri sitakukamata kumbe? Eh?
Dina, heshimu privacy za watu Dina.
Heshimu privacy za watu. Wewe unajua privacy wewe? Eh? Wewe una heshima? Wewe una heshima nakuuliza?
Dina.
Ungeweza kujiheshimu kwanza wewe, ungekuwa una heshima. Alafu naomba unyamaze, nitakudhalilisha sasa hivi. Kwa nini upokee simu zangu?
Ah. Dina, ondoka hapa Dina.
Eh, ondoka. Kumbe unijui. Unijui Davis, eh?
Dina.
Dina, jina langu. Rudi hapa.
Dina, ondoka hapa.
Eh, kumbe hujanijua wewe. Sio ondoke siendi kokote. Hebu tulia.
Yeah.
Na bado yuko sana Pinky.
Sasa ni mwandishi anaandaa story na director na unajua.
Yaani nje ya pale kuna clip nyingine itatokea hivi karibuni ambazo mlikuwa mmeshoot.
Watu waangalie Jua Kali watajua. Mimi sina haki ya kusema kinachokuja ni story. Nitakuwa nishafanya watu wasifuatilie sasa, maana watajua kinachofuata ni kitu gani. Kwa cha muhimu raia waendelee kuangalia story. Kama watamuona Pinky ni kwenye story, hawatamuona ni kwenye story. Lakini pia story inaandikwa na mwandishi. Mwandishi ndo anasema Pinky endelee kuwepo ama asiendelee kuwepo. Lakini pia yeye mwenyewe Pinky uchezaji wake ndo utamshawishi mwandishi aendelee kumchora. You understand? Kwa hiyo yeah.
Sema ameua mule.
Amejitahidi mashallah, akafanya vizuri sana.
Ile busu na kile kicheko chake, watu wakasema yes.
Yaani mwenyewe ameni surprise, kafanya scene yake ameua, amefanya vizuri sana. Na pia ninafikiri confidence, lakini pia nimeona anafanya fanya hivyo vitu kwenye Instagram yake comedian sio nini. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwake na Imani. Na scene yake ya kwanza anaingia Jua Kali yuko na mimi na Godliver. Acheza na mimi na Godliver, kitu kikubwa kwetu na kwake pia. So yeah.
Hilo ukipata opportunity ionyeshe.
Ionyeshe ukipata nafasi huwa kama mimi nilipopata nafasi siku yangu ya kwanza naingia pale nilifanya kitu kikubwa, hatimaye nikaandikwa, nikaandikwa, nikaandikwa mpaka leo tunaendelea kuandikwa.
Noma sana mzee. Tunapenda vile ambavyo unavyo present lava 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 boy mule ndani. Nice. Scene nyingine ambayo nimeipenda ni ile I don't know Lulu anatumia jina gani kwa sababu mimi sio mfuatiliaji sana tamthilia ya Maria. Kwa ile namna ambavyo unamsalimia Maria hapo prank anatokea bwana kama ni aibu hapo. Hapo warudi baba meza. Oh, mbona kelele sana.
Unajua Davis kwenye story ni mkaka fulani hivi mieyusho. Sawa. Davis kwenye story ni mieyusho, yaani ni mtu fulani hivi hajali. Afu yeye ni mtu wa kuzingua kila wakati. Kwa hiyo ofisini anamzingua Maria, anamzingua sijui Anna, anamzingua sijui nani, nyumbani kule kuna Rebecca. Yaani ana mitikasi, akitoka nje kuna Pinky. Yaani ni mtu fulani hivi mieyusho. Lakini ukimtoa Davis kuja hapa, sasa unayezungumza naye hapa sio Davis. Huyu ni mtu mwingine tofauti.
Abdulrazak.
Umeelewa? Ndio utakapoona maana halisi sasa ya sanaa, kwamba ukiwa kule Unaweza kumportray Davis kiasi kile mpaka watu wakamfurahia Davis. Tukitoka pale turudi huku, mimi mwenyewe binafsi simjui yule Davis ni nani. Yaani mwenyewe simjui yule jamaa ni nani. Unaelewa eh? Sanaa hiyo.
Kuna namna ulikuwa unamuita Anna, unamwambia Anna I love you. Watu wakiangalia ile clip hapo kwa wanatafuta clip zako za zamani, kwamba mwanaume atakiwa ukaze, utaki kulialia. Sasa kumbe jamaa atakuwa analia kimya kimya, ile sasa tumuonagi tu.
Amna. Ni uchezaji tu. Unajua pale sasa kuna kitu kikubwa sana mimi leo nitakwambia. Yule unayemuona pale ni Lamata, sio Davis wala sio mimi. Yaani yule unayemuona pale yule ni Lamata. Kwa hiyo watu wakimshabikia yule jamaa, wanamshabikia automatically Lamata, sio mimi. Yaani mimi Lamata nataka nichora tu, utakiwa ufanye hivi, kazi kwako. Kwa mimi pale namcheza Lamata. Kwa hiyo wanaomshabikia na kumhukumu yule mtu pale wafahamu ya kwamba wanamshabikia na kumhukumu Lamata. Mimi nafanya kazi yangu ambayo nimepewa na Lamata kuiwasilisha story yake kwa jamii ipasavyo. Ya, na kwa upande wangu mimi, kwa hao watu wananijaribu kunipa moyo kwenye kile sasa ninachokifanya kama sasa Abdulrazak. Nimeweza kuitendea nafasi niliyopewa na kuaminiwa Lamata vizuri kiasi ambacho mashabiki wanaipongeza na kuifurahikia. Yeah.
Sawa, vizuri. Nani Kenzo, I mean Enzo. Kuna wanaume wapo kama Enzo. Yaani wanachukua muda mrefu sana kujielewa kwamba huyu binti au mwanamke anataka kitu gani hapa.
Mwanangu yule kwenye story pale Enzo, mpole sana. Yaani, lakini wapo watu kwenye maisha halisi, watu wapo. Watu wapo. Watu wapo. Japo sio katika zoni yangu mimi. Mimi kwenye zoni yangu mimi sitaki mtu awe mama. Yaani mwanamke unamuelewa, mwambie, mweke sawa, zungumza naye, weka jambo likae vizuri. Lakini kadri maisha yanavyozidi kusogea, hiyo generation inaanza kupotea. Vijana nyinyi wote, nyinyi sasa hizi nyinyi wote nyinyi mnakuwa kuwa nyinyi sio watu lele mama, nyinyi yani nyinyi mmechangamka. Kwa hiyo wapo, lakini wachache wanaanza kupotea generation. Yeah.
Sawa, vizuri, tukupe hongera yako bwana. Na pengine kuna mtu anaweza kawa unaonekana DSTV of course tayari ushakuwa mfanya biashara, kuna vingamuzi mbalimbali pia. Ikitokea mkataba unakuja ya films, tamthilia ambayo inaweza kuruka katika platform nyingine, kashabila zake milango iko wazi.
Mimi bwana ni mtafutaji. Unaona bwana. Kwa hiyo siwezi kukataa kufanya kazi na ndugu zangu wengine ambao tunatafuta riziki pamoja. Kwa hiyo riziki ikitokea, tunakaa chini, tunazungumza. Na mimi watu wangu ambao sasa wananisimamia kwenye hiyo upande, wanazungumza na hawa watu. Unaona bwana? Lamata nakaa na hawa watu, najaribu kuzungumza, tukiona mambo yamekaa sawa, tunafanya kazi pamoja.
So Lamata hana baya, kokote mali tuingize.
Lamata ni mtu poa sana. Yaani muhimu tu riziki iende kinywani. Yeye anaga hizo mambo, sio ni hapana. Hapana, hapana. Na mimi ni mtafutaji, kwa hiyo riziki zikitokea tunafanya kazi pamoja.
Sawa bwana, nataka turn on kidogo. Nimekuja ofisini kwako hapa, nimeona picha za masharifu ambao wengine sijawahi kuwaona. Nataka unipe neno sharifu maana yake nini? Na baba yako yuko pale katika picha ya masharifu, na nilimuuliza kijana wako kwamba marehemu baba yetu aliishi miaka mingapi, akaniambia 109, 103 amini. Okay, ndio 109 ni 100 na kuendelea. Hongera kwake yeye, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Masharifu ni wakina nani hasa?
Okay, neno Sharif linabeba tafsiri ifuatayo. Waislamu tuna kiongozi wetu anaitwa Mtume Muhammad. Sawa. Alikuwa ni mwanaume, alioa, akapata watoto. Watoto wakazaa wajukuu, wajukuu wakazaa vitukuu, vitukuu vikazaa vilembwe, vilembwe vikazaa vilembukizi na kadhalika. Sasa kile kizazi cha Mtume kuanzia mtoto wake mpaka hivi sasa, ile damu yake ndo wanaitwa masharifu. Kwa maana yake ni ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewa. Kwa neno sharif linabeba Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake Mtume, kwa maana ya kwamba damu yake, watoto wake wa kiume. Umeelewa? Na sisi tulifundishwa usharifu haupokelewi kwa mwanamke. Umeelewa? Japo tutawaheshimu ni masharifu, ni kizazi cha Mtume, lakini wanaoibeba hiyo nasaba kwa nguvu haswa ni watoto wa kiume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi mzee wangu alikuwa ni sharifu, ukoo unaitwa Al-Gaharan.
Sira Kiarabu.
Yeye mzee ni Mwarabu kabisa. Asili yake ni Yemen, kijiji kinaitwa Hadramaut. Kwa hiyo na sisi wengine ndo tunapita pita humo.
Wewe ni Sharifu.
Mimi sitaki kujinasibisha mimi ni sharifu au la, lakini baba alikuwa sharifu na anafahamika vizuri tu, hakuna asimjua mzee.
Arusha.
Dunia nzima Tanzania. Sheikh Salum Darwesh Mtimkavu amefanya kazi ambayo imemfanya watu wamfahamu duniani kwa nafasi yake, na ametumikia hii dunia kwa takriban miaka 103 mpaka mwisho mimi namuhitimisha alikuwa na miaka 103. Na bahati nzuri amefia hapa hapa ndani, hapa hapa ofisini, sababu ilibidi nimweke hapa kwa sababu ya urahisi wa kwenda Muhimbili. Mimi kwangu ni Goba, kwa hiyo kutoka Goba mpaka Muhimbili ingetokea dharura ni mbali sana. Kwa hiyo mfano kaumwa ghafla, hata hiyo ambulance yenyewe tokea huku ije ingekuwa ni mlolongo. Kwa hiyo ikawa rahisi mimi nimweke Magomeni ili iwe karibu na Muhimbili. Kwa bahati nzuri siku ya tarehe 25 usiku saa 7 mzee ndo akawa ametutoka hapa hapa kwenye hii nyumba ya Magomeni. Kazi yake Mungu kwangu.
Hapo nyumbani kwako kabisa.
Nashukuru Mungu.
Miliki nyumba Magomeni sio mchezo.
Tuendelee na maswali mengine. Tusifanye.
Ni hongera pia, lakini unajua ardhi ya Magomeni Ilala Kinondoni ilivyokuwa ya moto.
Sisi ni vijana wa Magomeni miaka mingi sana. Mimi Magomeni hapa tangu 2003.
Mimi na mwaka mmoja sio na miaka miwili sikumbuki vizuri.
Tatu nimeanza Chidia, mtaa wa kule Chidia Magomeni ya Kenywa. Nikatoka kule kaja Ifunda. Sasa hiyo tuko Mapipa mtaa wa Idrisa.
Okay, mashallah.
Kwa hiyo Magomeni tuko nayo na miongoni mwa majirani zetu muhimu hapa ni kuna Sheikh Walid tuko naye hapa. Mtaa Dos. Kuna Sheikh Yusuf Kidago hapa. Kwa hiyo naam.
Sawa, nataka nirudi kwenye masharifu hapo. Kuna sharifu mweusi, yani Mwafrika.
Sasa tukichukua tafsiri halisi niliyokuambia mwanzo, automatically kwamba utaona hapana. Sawa? Lakini kama imetokea kisayansi kwamba mama yake labda Sharifu huyu wa kiume Mwarabu ameoa mwanamama wa Mtwara Makonde, sawa, inawezekana pakazaliwa mtoto mwenye rangi hiyo. Hiyo sio kitu cha kukataa. Kisayansi inawezekana. Ndio maana pia unaona kuna Wahindi weusi, si ndio? Kuna Wahindi wapo lakini weusi. Ila ikiwa ni mweusi kwa maana ya kwamba hana hizi nasaba mbili, lakini ameamua kujibebesha jina la usharifu, hapana, haiwezekani.
Na tunaona masharifu Bongo wako wengi. Kisemaga tunachanganyikiwa, sharifu huyu, sharifu huyu, sharifu yule. Wako wengi sana masharifu.
Okay, hapa kilichotokea ni kwamba watu hawa wanaofanya tiba, za kisuna, za uganga, za dua na visomo na kadhalika, waliona njia rahisi ya kutambulika katika ulimwengu wa tiba, watumie neno sheikh ama sharif. Kwa hiyo hapo ndo ambapo raia walipochanganyikiwa. Kwa hiyo wakabeba tu sharif, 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 sharif. Kwa hiyo hata vizazi vingine ambavyo vimeibuka vya tiba vimeona kwamba swaga pekee ya kutoka nayo kitiba ni kutumia neno sharif. Kwa hiyo kila kizazi sasa kina adapt huu ujinga sharif, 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 in which wanalikosea hadhi jina la sharif. Imagine mimi hapa nasaba yangu kwa hivyo, lakini sijawahi kujiita mimi sharif mahali. Sawa? Ambacho nilibaki nacho ni cha ushekhe ambacho alinipa mwenyewe mzee baada ya kusoma na kumaliza mpaka mwisho kwake. Yes, kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo.
Sawa, vizuri. Nataka tukazie hapo and then tuhamie katika maswali muhimu pia. Sharifu na nini umeelezea Sheikh Abdul Razak sasa hivi licha kuwa unafanya uigizaji na nini, kuna mtu anaweza akaja aka defense kwamba inakuwaje kiongozi wa dini unaigiza vile mahusiano mabusu na kina Pinki nini, migogoro mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hao ushia wako unaendelea kubaki vile vile. Hiyo tafsiri ya cheo cha Sheikh, maana ni cheo naamini hicho.
Mimi nimesoma dini. Katika kusoma kwangu dini sijawahi kuona mahala naambiwa ya kwamba sanaa ni haramu ama sanaa ni dhambi ya kuelimisha jamii. Tunachokifanya pale ni kuelimisha jamii kupitia sanaa ya maigizo. Tunawafundisha walimwengu matukio mbalimbali ambayo yatawafaa kwenye maisha yao kila siku kupitia sanaa. Na ingependeza tukabaki hapo. Sanaa ni ufikishaji wa elimu kwa njia ya picha. Ndio maana pia kuna movie nyingi za dini tunaziona zimeingizwa na mashehe wakubwa. Mfano movie maarufu duniani Ar-Risala, The Messenger, movie ya zamani sana ya Bilal bin Rabah.
Bilal.
Mule ndani kuna watu kama wanne ni wanazuoni wakubwa sana.
Lakini waliamua kuicheza ile ili uwasilishwaji wa ile elimu wafikie watu kwa urahisi. Kwa hiyo ndio same applies to us. Sisi tunafanya yale tunayofanya kwa madhumuni ya kufikisha ujumbe kwa hadhira, kwa njia ya picha. Sasa hivi ukija hapa ukikaa na Joho, Mtume akasema, watakaosikiliza ni watu wachache, lakini watakaoangalia tamthilia yetu ile wakaelimika ni wengi. You understand? Kwa hiyo ni ichukuliwe kwa dhana hiyo.
So inawezekana kumbe dini ni nyepesi lakini pia ni ngumu. Lakini kuna watu wanajaribu kuifanya dini iwe ngumu zaidi. That's why pia vijana wengi wanakuwa wanakimbia. Kwa sababu wanaamini akiigiza, kuna mwingine labda kuigiza ni haramu. Kwa hiyo mtu anaona, sasa niigize tena nifanye ibada, sitakuwa ibada yangu kazi bure tena. Unajua vijana namna ambavyo tunapenda kupokea vitu eh.
Unaigiza nini? Hilo ni swala la msingi. Unaigiza nini? Unaigiza wapi? Mimi sijaigiza pale nimevua nguo ama niko uchi ama nafanya tendo la ndoa na mtu. Hapana. Na yale mengine ambayo sio nimemkiss ana sio nini. Ukirudi kwenye kamera ni kwamba yani ni busu la limeishia tu njiani. Lakini nyuma ya ile busu kuna historia pale kwamba bwana, wake za watu wasiyafanye haya. Haifai. Maana ya ile igizo lote la Jua Kali ni kujaribu kuwasilisha ujumbe kwa wanandoa na vijana. Ana ni mke wa mtu, lakini yuko nje na Davis. Je, ni sawa? Huko mwishoni ndo kuna elimu hiyo. Bani msiyafanye hayo. Lakini nikisema yale yote nikae ni ya uburi, niyazungumze hivi, angesikiliza nani ya dunia leo? Kwa hiyo ni kuwasilisha ujumbe kwa namna ya picha. Yeah.
Sawa bwana, nataka tu switch sasa tuingie katika engo ya mahusiano. Ni sawa mwanaume kumpenda mwanamke kwa sababu ya umbile lake, kalio, shape, nini?
Tunaoa wake ama tunakuwa na watu kwenye mahusiano kwa sifa kuu nne: dini yake, mali yake, ukoo wake. Swali lako majibu yako yako hapa, na uzuri wake. Uzuri wa mwanamke upo kwenye macho, mashavu yake, nywele zake, sawa, sauti yake. Kubwa la msingi la mwisho, shepu yake. Shepu. Nini maana ya shepu kitaalamu? Shepu maana yake ni kwamba umeona nikiendesha gari, kuna sehemu unaweza kuweka mkono wangu kwenye gari hivi nikastarehe, sawa. Shape maana yake ya kwamba nikiwa nimekaa nina uwezo mkono wangu nikaweka katika dude fulani la mke wangu na mkono ukawa na raha. Tuko sawa? Mathalan, mke wangu asimama hapa, mimi ninatakiwa niwe na uwezo wa kuweka mkono hapa na mkono wangu usianguke, kwamba ukaishia njiani. Na pia njia yenyewe pia nikiutoa mkono usio na maumivu, kama pale pawe ni pakubwa lakini pia laini, yani bardan wa salama, iwe baridi kabisa lakini pia salama, nikitoa hakuna maumivu. Lakini haina maana ya kwamba wale ambao nikisema niweke mkono napitiliza hawafai. Kuna ambao macho yao yanataka wale wenye kupitiliza, ila sasa sisi wengine inabidi mikono ikae pale.
Nimekuuliza hili swala kwa sababu ya msanii mmoja wa brother Harmonize. Hapa namweka brother kwa sababu upo kwenye sanaa pia. Yeye ni mtu ambaye anapenda mambo hayo na sasa ipo trending na Malaika. So watu wakawa wanamuuliza, sawa shape, lakini hiyo imezidi hiyo bwana. So nikasema brother kwa sababu ni therapist pia mahusiano na mshauri wa mahusiano, watu wanamwataka sana Harmonize, kazidi sana kupenda mahipsi, mashape, manini, na yule dada limezidi, limepita kiwango. So mwanetu tuendelee tu kuamini anachokiamini.
Shepu kubwa pia inasaidia ugonjwa wa pressure. Psychologically. Mfano, mtu mwenye pressure ya kupanda akiwa amekaa hapa, malaika akapita uchi vile alivyo na shepu yake, akapita vop ghafla, ukaangalia ile raha, ile furaha unayoipata na ile raha inafanya pressure inashuka. Kwa hiyo inawezekana Harmonize ana pressure, na namna pekee ya kujitibu anaamua ishi humo. Sababu kaanza kwa nani? Kwa hiyo watu wasimhukumu kwa tafsiri ya nje, apimwe pressure. Inawezekana yule ana pressure ya kupanda. Kwa Kwa hiyo yale yanamfaa kwenye kushusha pressure yake. Nimekupa mfano. Wewe kaa hapa sasa hizi, una stress zako zimekuzonga kweli kweli. Apite malaika uchi. Tuambieni kweli. Sema kweli. Sema kweli.
Apite tu bila. Lazima mawazo.
Ah! Sasa ndo maana yake. Kwa hiyo hatuwezi kujua. Kuna watu na vitu vingi moyoni wao hatuvijui. Pengine mtu anatuliza pressure yake pale.
Maswali yaendelee.
Tunasema hebu mimi mwenyewe siongee uongo. Kuna vitu ukiviona unajua vinapunguza mawazo. Sijasema vitu gani, lakini kuna vitu ukiviona duniani punguza mawazo. Malaika kokote alipo, Mungu amjalie kheri. Amuongezee umri mrefu ili asaidie kushusha pressure za watu. Kinyume chake pia watu wenye pressure ya kushuka wanamstahili malaika, sababu itapandisha kidogo pressure. Lakini wale ambao hawawezi kumudu haya mambo wasimuone, sababu pressure itashuka zaidi. Na pressure ikishuka zaidi, maana yake wewe ni inna lillahi wa inna rest in peace na kuhusu. Kwa hiyo tuichukulie katika mfumo huu.
Kwamba malaika pia kuna namna anasaidia wagonjwa wa pressure.
Malaika ni mshushaji pressure za watu, lakini pia ni mpandishaji pressure za watu.
Tuishi humo kwa malaika. Okay.
Mzee wa miaka 60 na 67 mwenye pressure ya kupanda, umweke mahali chumbani peke yake na malaika. Huyo mzee si namtafutia kifo cha ghafla. Lakini hii ni katika namna nzuri ya jamaliha, uzuri wake. Mashallah. Mashallah. Ila sasa mashallah. Na mimi yule alikuwa jirani yangu zamani wakati nakaa Ifunda. Walikuwa majirani zangu wale. Yeye na aliyekuwa huko nyuma mume wake. Mimi nilikuwa nakaa ofisi yangu iko hapa, wao upande wa pili. Wewe unamfahamu?
Sasa bado kwaje ni nepa sasa.
Niko simwangalie sababu mke wa mtu, niko simwangalie. Na sasa hivi pia sijui mnaongelea nini, lakini hivi sasa kaachika. Basi tutaanza kuona hayo mnayosema yapo vijana. Tujue.
Noma sana.
Yes.